Right, ladies and gentlemen, welcome to another video here. It's your man Godfrey Amimo. If it is your first time here, consider subscribing, liking, and sharing this video so that you can get more of this content. Let's dive in. So, ladies and gentlemen, over the years tumekuwa tukiteseka, tukiteswa, but sahi boy child amefikiwa. So there is this guy from Uganda aliamua kupeleka msichana shule, na after msichana amegraduate, msichana alimkataa. So let's get details of the story. I quote, primary teacher Richard Twin, 60 years, fell in love with Fortunate Kyalukunda and asked him to take her back to school for diploma in law at LDC. Then after they will get married, which Richard did, but after she graduated, she rejected him that he is older, for which angered Richard and sued her in court. Now court ruled for Kiasilimi to pay Richard 14 million and spend 6 months in jail for breach of contract they made. Kwanza, kitu ya kwanza kwa hii story imenibamba, they made a legal agreement, that is the contract. Hiyo ndio kitu ya kwanza yenye imenibamba, legal contract. Huyu akamwambia, yes, nitakupeleka shule, but ukishamaliza utakuja nikuoe. Msichana akaenda akasoma vizuri akamaliza. Sasa wakati wenye amemaliza anataka kuruka huyu mzae. Mzae akasema hapana, we made a contract, we made a legal agreement. So what do I do? Nakupeleka koti and luckily alikuwa na evidence. So koti na ikasema nini? You have to pay back this money. Na kama umesema kwanza you'll pay the 14 million and 6 months in jail, and 6 months in jail, not or. So hata ukilipa hii 14 million utaenda ndani miezi 6 ya kusumbua huyu mzae. Kama ulikuwa sure huyu ni mzee wakati wenye alikuwa anakusomesha, kwa nini hakukataa? Kwani wakati wenye umemaliza shule ndio umeona yeye ni mzee? Kwani huu uzee umekuja wakati wenye umeshasaidika? We need to be serious, guys. Hiki ni kitu yenye imekuwa ikiendelea, likely imefanyika Uganda, but also in Kenya men are suffering. Huh? All men are suffering. You understand? So men have suffered over the decades, na sasa imefika wakati wenye sheria inafaa ichukue mkono wake. And what I'll advise men is, wakati when you're taking such a decision, make sure it is on papers, man. Make sure it is on paper so that wakati wenye atakuja a breach the contract or the agreement, the court will take by the book. But hii mambo ya kusema mnakutoka kwa msitu usema nitakusomesha ndo nikuoe, no, no, no. Wacha kila kitu iko official, everything iko on paper, sign here, sign here, sign here, we have witnesses and the court also wabaki na copy. But hii mambo ya kufanya vitu kienyeji ndio inafanya tunateseka. It was in 2016, on one of the famous radio station back then, there's a Masai mwenye alikuwa amepeleka msichana shule na the girl graduated fourth year in, I think it is medicine, but sasa msichana anasema huyu Masai si class yake, na Masai amesema, if you're not getting married to me, you better give back my money. Msichana alimwambia, sikukwambia unisomeshe, nilikwambia. Look at that. So wanaume, hii roho mzuri sometimes inachoma, itafanya uteseke maisha yako yote. Wewe umejifanya mzuri, unamlipia school fees. Wakati wenye anamaliza, anaona wewe si mtu, anakuuliza, did I ask you to take me back to school? Did I? Do we have a written agreement over that? That's why I really congratulate this. And they have said he's a 60-year teacher, and teachers knows the rule. That's why they had to put it on paper. So hii mambo ya kufanya vitu kienyeji itafanya muteseke, muteseke, muteseke. Kitu ingine mimi, if you're not sure, hata hakuna mambo ya kuwa sure.
Usipeleke mtu shule. I know it's this so controversial, but I'll take it the way you'll tell me, because hakuna haja I invest in you and then afterwards mimi niendelee kuteseka na ugonjwa wa moyo. Okay, ukisha graduate ndo unaona mimi sijasoma, ama mimi ni mzee, ama mimi si class yako. Ha? Na hiyo class yenye unaringia, mimi ndo nimekupeleka huko. So what is that? So we need to be serious, man. We need to be serious. Ukiamua ni kufanya kitu, fanya na ungoje consequences, either positive or negative. So congratulations to this court and congratulations to this teacher Richard, because kama hange take, ingekuwa on paper, this lady angeruka. Wanaume wengi wameteseka, and nowadays also pia some ladies wanateseka because a lady ako na do, yes, fine, good, then anaamua kuinvest kwa jamaa. Jamaa na yeye anaenda sasa, akisha upgrade kidogo, anaona huyu mwenye alimpeleka shule hafai kwa maisha yake. So what I can advise is this: ukiamua ku take such an initiative, make sure it is in written. Make sure uko na lawyer. Make sure it is known in the public domain so that wakati wenye atakuja kuruka, utakuja ujue the reality of the things, man. So congratulations to this teacher. And boys, kama hauko sure kabisa, don't try that. Don't try that. There's an old man who told me some time back that if you want to get married, oa mtu mwenye ako tayari kuoleka. Sasa wewe unaoa mtu, unakuja unampeleka shule, anaenda anakugeuka. So alisema marry someone who is ready, ready to settle. Kama ulitaka mtu mwenye amesoma, tafuta mtu mwenye amesoma, sio ukuja umuongezee masomo. You understand? Hiyo ni responsibility ya mzazi wake. So akuje kwako akiwa tayari for marriage, sio kukuja kusomea kwako. It is so controversial, I know, but it is what it is, man. Otherwise, if it's your first time here, subscribe, like and share this video. It is your man Godfrey. Until next time, bye bye.